Kwamba ninyi ni wamoja. Waambie sawa baba, sawa mama, sawa kaka, sawa dada, nitazungumza na mume wangu alafu tutaona cha kufanya. Mwanzoni hawatakuelewa. Yaani tukusomeshe wenyewe alafu ujadili na mumeo. Haijalishi wewe unatengeneza familia yako kuwa imara. Utazungumza na mume wako, na kama una akili zenye akili, yeye ndiye atume. Baadaye wataona kwamba kumbe huyu mke ukimwambia kitu mpaka amwambie mumewe, basi wacha twende kwa nani? Kwa mume moja kwa moja. Na hawa wa upande wa mume na wao wanasema kaka mwenyewe sijui ndio katawaliwa kila kitu mpaka amwambie mkewe, wacha tu basi niende kwa wifi. Anaenda kwa wifi. Kwa namna hiyo hamtachukiana, mtaishi kwa furaha. Lakini Biblia inaposema mwanaume aache wazazi wake, baba yake na mama yake, aambatane na mkewe, je, mwanamke yeye hajaambiwa kuacha? Halo? Na mke naye anatakiwa kuacha? Tunasoma wapi? Tunasoma fungu gani? Tunasoma Zaburi 45 na fungu la 10. Anasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wa nyumba ya baba yako. Wanawake wengi wanapoolewa hawasahau kwao. Kusahau huku haina maana uwatelekeze. Kusahau huku maana yake ni kwamba yale maisha mliokuwa mnaishi pale nyumbani kwa baba na mama ni yao. Nyumba nyingi zina shida, hasa mabinti wanaotoka kwenye familia zilizofanikiwa. Anachukua yale mafanikio ya kwa baba yake na mama yake anayaleta kwa mume wake kana kwamba ni ya kwao. Anataka kuishi kama vile wanavyoishi kule kwao. Ulipomkubali huyo kijana hukujua kwamba yeye hana uwezo kama kule kwenu? Halo? Tulia, hapa ndipo kwako, uwasahau watu wa nyumba ya baba yako. Kila kitu lazima uende useme kwenu. Kuna familia ambazo wanadharaulika kwa sababu kila jambo linalotokea hata dogo, binti lazima aseme kwao. Kwa hiyo mume wake hata akitembea amevaa suruali ni kama hajavaa. Kwa kuwa mashemeji, sijui manani, wakwe wanajua shida zake. Usiku wa leo hatukulala. Usiku mzima alikuwa ananigombeza. Sasa mtakapocheka wale watajua bado ninyi nini mna magomvi. Jua kufunga madirisha na milango ya nyumba yako. Watu wawaone mnatoka, mnaingia, mnatabasamu. Full stop.